Kutumia akili zako binafsi. Ukiendelea kutumia akili zako binafsi, mahali ambapo zako zimeisha, hakuna jambo gumu la kumshinda Bwana. Na kama hakuna jambo gumu la kumshinda Bwana, hata hilo ambalo unapitia, Mungu anaweza kuwa msaada kwako, na halipo linaloweza kumshinda Mungu. Ukisoma kwenye Biblia, naomba tuanzie kwenye Biblia kwa dakika chache. Tuangalie kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 32 na mstari wa 27. Inasema, na tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Una mwili? Kama unao, una Mungu wako. Je, kuna neno gumu liwezalo kunishinda? Hilo swali tu ukishajiuliza moyoni mwako, kuna jambo linaingia neno hapana. Na kama hapana, Sara alipata mtoto akiwa na miaka ambayo kwa leo na haijawahi kutokea. Mtu ambaye siku zake zimekoma akaja akapata mtoto na vile Mungu alivyokuwa amemkusudia. Lakini kwa Mungu hivi vitu vinawezekana. Mfano mtu mwingine, wana wa Israeli walipofika mbele wakakutana na bahari, na baadaye bahari ikanyanyuka, alafu wakapita katikati yao. Mahali ambapo unaona umeshindwa, ni saa ya kumuita Bwana na kutokutumia akili yako binafsi. Yesu alipofika kwa Lazaro aliyekuwa amekufa siku 4, alimfufua kwa neno moja tu. Neno moja tu. Baada ya ile neno mtu akafufuka. Neno tu. Neno tu. Mtu akafufuka. Naomba uweke hiki kitu ndani yako. Neno moja tu akafufuka. Kwa nini kwako hayaishi? Kwa sababu kuna muda unahitaji Mungu aje yeye, afanye yeye. Ila kuna majira wewe umeamua kunyamaza na kuamua kutumia akili zako binafsi. Ukiendelea kutumia akili zako binafsi, mahali ambapo zako zimeisha, ukaamua kuendelea kutumia akili ambazo unasema lile litakalo, yani litakalo kuwako ndivyo lilivyo, na nimeamua kukata tamaa. Hakuna jambo la kumshinda Mungu. Pale unapoona magumu yamekuwa mengi, ndo saa sasa ya kumuita Bwana. Na unapomuita Bwana unamwambia Bwana, niko mahali hapa na niko tayari, useme na mimi, unitumie vile upendavyo. Na hapa nimefika mwisho, sina tena cha kufanya. Roho wako Mtakatifu awe pamoja na mimi. Mungu ukishasema anachukua nafasi yake sasa kwenye kukuongoza, kukupeleka mahali ambapo Mungu anataka. Ni jukumu lake yeye Mungu, na anazijua njia. Sio kwamba hazijui njia anakotakiwa kukupeleka. Mungu, nataka nikwambie jambo moja, Mungu anajua njia ya kukupeleka wewe. Mungu anajua njia ya kukupeleka wewe, sio wanadamu, ni Mungu peke yake. Trust me, wanadamu watakupeleka njia yao ina ukomo baadaye, ila Mungu akiamua kukupeleka njia yake haina ukomo. Hata kama ikitokea milima, Mungu huwa na kawaida anaishusha yote. Hata kama ikitokea mabonde, Mungu anatengeneza madaraja ya dharura upite, na wakupita unakuwa ni wewe tu. Ndo kanuni ya Mungu, kwa sababu wote hatufanikiwi kwa njia moja. Ukifuatilia mtu anakwambia nimefanikiwa kwa kulima nyanya, kalime nyanya hautafanikiwa. Na kuna mwingine aliyelima nyanya akafeli. Hii inatufundisha nini? Mungu amekuandalia njia yako wewe. Sio wote tutapita katika njia moja. Kuna wanao watakaopita katika njia moja ila wakiwa wamekufuata nyuma. Kuna mwanzilishi wa njia ila wengine wamefuata. Ndio maana ukiona kuna tajiri ameinuka, Ujue kuna baadhi ya watu lazima maisha yao yatabadilika, hata kama walikuwa hawataki, watapita, watatembea kwenye neema ya yule tajiri. Yule tajiri. Mungu anatengeneza njia, ndio kawaida ya Mungu hiyo. Na ni maombi yangu mimi leo, Mungu akutengenezee njia, na hii njia isipatikane mtu yeyote wa kuiziba. Idumu nyakati zote na ifanye kazi kwenye maisha yako nyakati zote.